Juu ya neno la Mungu, the word of God, na juu ya Mungu mwenyewe vile alivyo, ukuu wake, uweza wake. Na mara nyingi tunapokuwa tunanena juu ya Mungu, baadhi ya wengine hatutilii maanani juu ya ukuu wake, juu ya mamlaka ya neno lake. Mara nyingi hatuangalii na hatuoni. Ninataka nisome neno katika kitabu cha Deuteronomy 32, Kumbukumbu la Torati 32:1 alafu mpaka 5. Naomba mtu mmoja tusomee kwa Kiingereza na mimi nitasoma kwa Kiswahili ndio wasomi wa Kiingereza wakaweze kusikia. Mtu mmoja anaweza kupokea microphone. I want somebody to read for us. Atusomee kwa Kiingereza, imeandikwa hapa 1 to 5.
The book of Deuteronomy, chapter 32, verse 1. Listen to you heavens, and I will speak. Hear you earth, the words of my mouth.
Endelea mpaka 5.
Let my teachings fall like rain, and my words descend like a dew, like showers on new grass, like abundant in rain on tender plants. I will proclaim the name of the Lord. Oh, praise the greatness of our God. He is the rock, his works are perfect, and all his ways are just. A faithful God who does no wrong, upright and just is he. They are corrupt and not his children. To their shame, they are a corrupt and crooked generation.
Amen. Tupige makofi. Biblia imetuambia vizuri katika Kiswahili nasema vizuri, sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu. Mafundisho yangu yatadondoka kama mvua, maneno yangu yatatonatona kama umande, kama manyunyu ya majani mabichi, kama matone ya mvua juu ya mimea. Maana nitalitangaza jina la Bwana. Mpeni Mungu ukuu wetu, mpeni ukuu Mungu wetu. Yeye ni mwamba, kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu, asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili. Wametenda mambo ya uharibifu, hawawi watoto wake. Hii ndiyo ila yao, wao ni kizazi chenye ukaidi kilichopotoka. Hebu nirudie hapo. Wametenda mambo ya uharibifu, hawawi watoto wake. Nani? Mungu. Hii ndiyo ila yao, wao ni kizazi chenye ukaidi kilichopotoka. Bwana asifiwe. Leo ninataka kuzungumzia juu ya Mungu mwenyewe na neno lake. I want to speak about God and His word. Biblia inatuambia kwamba katika kitabu hiki, vitabu hizi, vitabu vitano, wale wasomi wa Biblia inaitwa Pentateuch books, vitabu vitano vile viliandikwa na Musa, na hiki ni baadhi ya vile vitano viliandikwa na Musa.
Na hii ndivyo inavyosema, sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena. Mbingu ikaweze kusikia, naye atanena. Ni nani huyo anayenena isipokuwa Mungu? Biblia inatuambia kwamba mbingu ikasikize. Kama mbingu itasikia, je, mwanadamu ako wapi akose kusikia? Mwanadamu ako wapi akose kusikia? Na Biblia inasema ya kwamba na nchi isikie maneno ya kinywa changu. Oh God, hili ndilo neno la Mungu, ya kwamba enyi mbingu isikize na mimi nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu. Hii ni kumaanisha ya kwamba Biblia inatuambia kwamba kila siku kunapokucha, kila asubuhi kunapofika jioni, Biblia inatuambia kwamba kila siku ni ya kwamba usiku unafikishia usiku ule mwingine yale yaliyotendeka katika siku ingine. That's the word of God. Hii ni kumaanisha ya kwamba yale maneno yalitendeka jana yote na usiku leo na usiku wa wote wa jana, siku ya leo inapokezewa hao maneno na siku ya jana. Hebu mpigie Mungu makofi. Hizi ni vitu viliumbwa na Mungu. Hizi ni vitu vinaambiwa isikie sauti ya Mungu. Nchi inaambiwa isikie vile Mungu atakavyozungumza. Biblia inatuambia kwamba mbingu nayo isikie, isikilize huyu muumba wa mbingu anasema nini. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba mafundisho yangu, haleluya, the teaching of God ni kama mvua. Wengi tumewahi nyeshewa na mvua, wengi tumeona mvua ya masika, wengi tumeona mvua ya manyunyu, wengi tumeona mvua za aina ya gharika, tumeona hizi mvua zote. Biblia inasema ya kwamba huyo Mungu anayezungumza siku ya leo anasema ya kwamba mafundisho yangu yatatondoka kama mvua. Haleluya! Unajua mvua vile inavyonyesha, inanyesha katika ardhi iliyo kavu mpaka ile ardhi inapokea unyevu rabosika. Hivyo ndivyo Mungu anavyozungumza neno lake, analiachilia katika wanadamu, analiachilia kwa wanaosikiza. Lile neno linaingia, linadondoka kama mvua. Haleluya! Linaingia katika mioyo yao, inaingia katika mawazo yao. Hilo neno linavunja nguvu zote ya yule mwovu shetani. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba maneno yangu yatatonatona kama umande, kama manyunyu juu ya majani mabichi, kama matone ya mvua juu ya mimea. Hallelujah. When I was thinking about this word, nilipokuwa nina tafakari juu ya neno hili, yaani mafundisho ya Mungu, yaani ile neno la Mungu, yaani nikaanza kuangalia, yaani ni kama hiyo mvua inayotondoka tondoka inapoingia katika ardhi iliyo kavu. Na pia ni kama maneno yake anasema ya kwamba mafundisho yake ndio inatondoka kama mvua, lakini maneno yake ama neno lake linatonatona kama umande. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanajua umande? Haya, Ngai. Aha. Si imeandikwa hapa katika hiyo wa pili, imeandikwa kwa Kiingereza nini? My word descend like dew. Ime. Katika Kiyunani ime. Wangapi wameshatembea wakati kuna hiyo hali ya umande? Wangapi wameshatembea wakati kuna umande? Unakuta ya kwamba asubuhi unakuta ya kwamba umande umeingia katika, kama tunaingia mwezi wa saba, wakati mwingine kunakuwa na ule umande, Ni kama mvua, lakini si mvua. Unakuta imeanguka katika nyasi, unakuta imeanguka katika chakula shambani, unakuta inadonda donda pole pole inaingia pale. Ndivyo Mungu anavyosema ya kwamba maneno yangu yatatonatona kama umande na kama manyunyu ya majani mabichi, oh, rabosika, kama manyunyu ya majani mabichi na kama matone ya mvua ya mimea. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo neno la Mungu lilivyo. Wewe unalichukua namna gani? Unajua tunao watu tumeokoka na mara nyingi tunasema tunaenda mbinguni, na hili neno hatujaweza kuliachilia katika mioyo yetu. Mimi ninaamini ya kwamba neno hili la Mungu tunapolisikia, ninapolisikia, yaani lazima libadilishe maisha ya mtu. Bwana asifiwe sana. Wakati nilipookoka, ile miaka niliyookoka, sababu sitakuambia siku ya leo, ili neno la Mungu mahali nilipokuwa, bila shaka nimeona limebadilisha hali yangu, nimeona limebadilisha maisha yangu, nimeona mahali nilipokuwa sipo nilipo siku ya leo. Na nataka nikuambia kwamba wewe msikizaji, siku ya leo, huyo Mungu na neno lake, yeye anasema analitazama neno lake liende likatimize kama vile amekusudia, amelituma katika huyo Mungu, katika huyo mwanadamu. Siku ya hii leo nataka nikuambia hili neno la Mungu linaachiliwa katika maisha yako, linatumwa ili likabadilishe mahali yako, linatumwa ulifungulie moyo wako, na kama mafundisho ya neno lake Mungu anasema ni kama mvua, unaliachilia, unamfungulia moyo wako, unamfungulia maisha yako. Don't hide yourself. Oh, hallelujah. Moyo wa mwanadamu, hebu niangalie. Moyo wa mwanadamu ni kama msitu huu tunayoona hapa. Mwanadamu anajificha pale na anasema ya kwamba mambo yote ni shwari, na anasema ya kwamba mimi ni mkamilifu. Wakati mwingine tulikuwa tunasoma mafundisho na ilikuwa tunaangalia vita vya pili vya dunia, na kuna huyo mtu alikuwa anaitwa Napoleon, na yeye Napoleon alikuwa na baadhi ya Wachina walikuwa wanajificha kati kati ya miti, wanakata miti, anajificha pale. Wewe huwezi ukamuona, yeye ako katika msitu. Hivyo ndivyo moyo wa mwanadamu ulivyo, yeye ako ndani yake na msitu wake, naye anaona ya kwamba mambo yote imekamilika. Lakini siku ya leo Mungu anaachilia neno lake na anakuambia kwamba yeye anataka akuokoe katika shida zako. Yeye anataka neno hili lake likapate nafasi katika maisha yako, likaweze kubadilisha hali yako. Haijalishi uchumi kama uko chini, haijalishi kama uchumi uko juu, lakini inalojalisha uchumi wa Mungu ungali unasimama imara. Amen. Mungu anasema hivi, mimi ndiye Mungu ninayeinua maskini kutoka mavumbini na wapandisha wanakaa pamoja na wafalme. Ni kweli ama si kweli? Hili ndilo neno hilo la Mungu nataka niwaambie. Na mimi nataka nikuambia kwamba hili neno la Mungu ukilichukua vile lilivyo siku ya leo, it will change your life, it will change your destiny. Bwana asifiwe sana. Ni neno lilikuwa linakuja kwa ukuu na nguvu nyingi katika maisha yao. Biblia inasema ya kwamba maana nitalitangaza jina la Bwana, mpeni Mungu, mpeni ukuu Mungu wetu. Yaani, wakati tunapofikiria juu ya Mungu katika dunia hii, kumekuja wafalme wa aina mbalimbali, kumekuja viongozi wa aina mbalimbali. Bwana asifiwe sana. Kama tunaweza kumbuka, kulikuwa na wakati wa mtu alikuwa katika dunia yote, alikuwa yaani jina lake ndio inasikika na kila taifa alikuwa anasema juu yake.
Lakini siku moja akaondoka. Sadamu alikuwa katika nchi hii, katika dunia, lakini hayuko siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Ufalme unainuka na ufalme unaanguka. Tulikuwa naamini aliyekuwa mkuu, aliyekuwa anaogopewa, aliyeshika walemavu wote akawaambia naenda kuwapeleka mahali pazuri, wote akawachukua na malori akawaweka bahari ya Victoria, wote wakaangamia. Aliishi namna gani? Alikufa mtu hoehoe, alikufa mtu maskini, alikufa mtu aliye wa kusaidiwa. Tulikuwa na mtu aliyepiganisha vita vya dunia, watu kama Mussolini waliokuwa wakubwa sana, waliokuwa wanasikika katika dunia yote, lakini wote walianguka, hawayuko siku ya leo. Ninataka nitangaze niseme ya kwamba huyu Mungu, Biblia inatuambia tumpe Mungu ukuu wote. Amen. Let honor God as is a God. Bwana asifiwe sana. Haijalishi vile tulivyo, lakini let all the honor and all the glory be given to our Almighty God. Kuna watu watataka wainamie, lakini utakuta ya kwamba kando na kuwainamia wao si kama Mungu, kunaye Mungu, na Biblia inatuambia kwamba nataka mjue hakuna mwingine wa kuinamia isipokuwa ni mimi Mungu muumba wenu. Hallelujah. Who do you worship? Do you worship your business? Do you worship your neighbors because of where they help you? Whom do you worship? Bwana usaidie sana. Ni nani huyo? Yaani unamwangalia unaona ya kwamba ametukuka, ni kama ameenda. Yeye atarudi pale chini. Bwana asifiwe sana. Yeye atarudi pale chini. Hapa Biblia inatuambia Mungu tukaweze kumpa ukuu wote, na yeye ndiye ametuambia maneno yake vile yalivyo yanadondoka kama mvua. Haleluya! Biblia inasema ya kwamba yeye mwamba kazi yake ni kamilifu. Biblia katika Isaia inatuambia kwamba kumbukeni katika mwamba mliotolewa. Bwana asifiwe sana. Zamani kuna wakati nilipokuwa ninafundisha na nikafundisha juu ya mawe, na nikafundisha juu ya mawe yale yanayotolewa katika kwale, na nikasema hivi, unapoenda kwale, kwale mawe inakuwanga shapeless, inakuwa haina mfano wowote, yaani ukiangalia haiwezi kwenda kujenga vile ilivyo. Inatolewa pale, inapelekwa kwa fundi, anaichonga na inatoka pale ile kwa yule fundi, inakuja katika ile nyumba, yule mwingine wa fundi anainyorosha na anaikata mpaka iingie mahali inapotakiwa kuingia. Siku ya leo wewe ni mawe. Haleluya. Mungu alikutoa katika ule mwamba, na unapokuja katika hii nyumba yake lazima ukubali kuchongwa na yeye, na kuchongwa na wewe na kulainishwa ni kulainishwa katika neno la Mungu, ni kuchongwa katika tabia zako, ni kuchongwa katika mienendo yako yote, ni kuchongwa katika ukabila wote ukaweze ondoka, ili uungu wa Mungu ukaweze kudhibitika na ukaweze kuonekana ndani yako. Haleluya! Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya kazi katika maisha yetu. Lakini mara nyingi tunapoguswa tunasema, na unajua leo, siku ya leo ni kama pastor alihubiri tu maneno yangu. Kumbe naye Mungu aliona vile ulivyo. Kumbe aliona hutaki kuchongwa, na yeye anataka akuchonge, anataka akulainishe, anataka tabia zingine aziondoe, anataka akutumie, lakini kila wakati akuoni. Haleluya! Unakuta ya kwamba kuna watu hawaonekani katika nyumba ya Mungu. Biblia inasema ya kwamba yeye mwamba kazi yake ni kamilifu. Huyo mwamba ni Yesu Kristo.
Maana njia zake zote ni haki. Njia za Mungu za wanadamu zote ni kombo, lakini njia za Mungu, Biblia inatuambia kwamba njia zake zote ni haki. All the ways of the Lord are righteous, or righteousness, or just, whatever you can call them. Bwana asifiwe sana. Na kama yeye Mungu ni mkamilifu, nasi ametuita ili tuwe wakamilifu. Hakutuita tukae vile tunavyotaka, hakutuita yaani tukae. Siku hizi nikinena juu ya Wakikuyu, wengi wamerudia mila zao zile za zamani, na baadhi hata wachungaji wameenda huko. Hili neno haliwatoshi, haliwatoshi. Hili neno wamelikashifu. Hili neno asema ndi Mgikuyu Mkristiano. Ni kweli wewe ni Mkikuyu Mkristiano, lakini kwa nini yaani unaenda kuchinjia makafara? Why? Kwa nini? Kwani damu ya Yesu haikutosha? Biblia inatuambia kwamba hiyo damu iliyomwagika kwa ajili yetu, ndugu zangu, ndugu yangu, hiyo damu iliyomwagika isiwe tu ni damu iliyomwagika. Ilimwagika damu ya Yesu Kristo, ilimwagika ikaweza kukomboa, na hakuna chochote na hakuna maagano ama dhabihu zote zinaweza kutolewa katika ulimwengu huu zinaweza kutosha dhabihu Mungu alipotoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo. Yeye akasema pale msalabani, mambo yote imeisha. All it is over through the blood of the covenant. And no, there's no any other blood you can compare with the blood of Jesus Christ. Hivyo utatoa ng'ombe, hivyo utachinja, hivyo utatoa kondoo, all these are useless. Hiyo ni kusema ya kwamba umeenda katika mambo yale ya zamani, yale isiyo ya Mungu ndio umeirudia. Petro anazungumza, anasema ya kwamba mtu anapolisikia neno la Mungu na alifuati na atende, ni kama vile umbwa inapoenda inakula inashiba, inaenda alafu inatapika yale iliyokula, alafu baadaye inaenda kukula yale matapiko. Hiyo ni mfano wa Mkristo. Wewe umesimama mpaka wapi? Haleluya! Umesimama mpaka wapi? Unajua lazima tujiangalie yale Mungu tunayetenda. Wakati sijui ni jana, sijui ni wapi, niliambia mtu, nifikiri ni jana, nimwambia kwamba wakati Yesu atakapofunuliwa ndio tutajua wale waliokuwa wa kweli na wasiokuwa wa kweli. Bwana asifiwe sana. Na hii Biblia inatuambia kwamba maana njia zake zote ni haki. All the words of the Lord are just. Mungu wa uaminifu, yaani Mungu aliye mwaminifu. Kwa hivyo na sisi tuwe waaminifu kwa yeye, tuwe waaminifu kwa Mungu, tutembee katika ile hali ya uaminifu, tutembee katika njia za haki yake. Hili neno likadondoke katika mioyo yetu, likabadilishe hali yangu. Kama dhambi likaweze kubadilishwa. Kama wewe ukumwambia Mungu yasiyo ya haki ndani yako, naomba Mungu ikaweze kuniondolea. Naomba hili neno likapate nafasi katika moyo wangu, likabadilishe hali yangu, likabadilishe haki zile nilikuwa naona ni haki zangu ziondoke, bali haki yako ikaweze onekana katika maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Siwezi kuwa tu mimi mchungaji nikuchunga mpaka nyumbani. Huko nyumbani ukana roho wa Mungu, uko na Mungu pale, yaani akaweze kukuangalia mienendo yako. Na hili neno Biblia inatuambia ya kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na nuru ya njia yangu, yaani inamulikia njia. Haleluya! Wakati mmoja mahali pale kwa kina Baba Karo, tukiwa vijana, tulikuwa na kijana mwingine, tulitoka kilimo na kulikuwa na usiku na kulikuwa na kesha. Na sasa hatukuwa tunajua kwa kina Pastor Wainaina, sababu kesha ilikuwa katika nyumba yao hapo. Tulipenda kesha siku zile sana. Sasa tukaambiana yule kijana, tulikuwa na torch, tukaomba. Alikuwa anaitwa Festus. Baba yake alikuwa askari wakati hapo Kiribu, kampi ya Kiribu ya Administration Police Post. Sasa tukaenda tukamwambia Mungu, tunataka utuonyeshe kesha iko wapi. Unajua, yaani mtu aliye na ile hali ya kiu ya Mungu. Wakati tulipotoka area ya kwetu kaingia pale karibu na msitu hapo, sasa mbele yetu kukatokea nuru. Kulikuwa na giza, kukatokea nuru, na katika ile nuru ikatuongoza, na pale hivi kando kukatokea chui. Chui alikuwa anapitia kwa mashamba na sisi tulikuwa tunapitia katika njia. Katika ile hali, ile nuru ikatuongoza na chui akawa upande wetu, akatuongoza, akatuangalia. Tuliposikia mahali drama zilikuwa zinapigwa, sasa wakati tulipoingia tukaona mahali tunaenda, ile nuru ikapotea na chui akapotea. Ni nani aliyefanya haya yote? Je, neno la Mungu linaweza kuwa nuru ya njia yako? I have seen it. Bwana asifiwe sana. Tukaenda pale na tukaenda katika kesha na tukaendelea vizuri na tukaona Mungu vile alivyotufanya katika siku ile. Nataka kusema ya kwamba hebu hili neno likadondoke katika moyo wako, katika moyo wako ukaliachilie. Don't let the word of God fall down. The Bible says, and Samuel did not let the word of God to fall down. Samueli hakuliachilia neno la Mungu lianguke chini. Kila wakati alipolisikia, alipokea, aliachilia katika moyo wake. Lakini unakuta ya kwamba Wakristo tulioko mali nyingi tunaisikia linapita. No wonder ukiuliza mtu ulikuwa tunahubiriwa nini, asema oh, mchungaji alikuwa moto moto moto, kulikuwa na nguvu. Ulihubiriwa nini? Maneno ilikuwa wapi? Hawezi akakuelezea. We need the Spirit of God. Amen. Tunahitaji Roho wa Mungu akaweze kuwa ndani yetu. Na hapa neno la Mungu linatuambia kwamba njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu, asiye na uovu. Kwa nini tunatembea katika uovu? Kwa nini tunatembea katika ufisadi? Enda katika ofisi za serikali, wale wanaitwa Wakristo, akiwa kazini huwezi kumtambua. Yeye ni mfisadi, yeye ni yaani anaweza kufanya chochote kile. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa na Grace tukasimamishwa na askari, tukapaki gari mahali airport itakiwi kupakiwa. Na katika ile heka heka sasa polisi akaja akatushika, akaniitisha kadi, nikampa. Aliponiangalia akaniuliza, wewe ni mchungaji? Naona wewe kanisa lako? Nikamwambia nahubiri na Free Pentecostal Fellowship. Hiyo ni gani? Naitwa Free Pentecostal Fellowship in Kenya. Mimi ni mchungaji. Mimi naangalia naona wewe ni mchungaji, lakini umekosa. Namwambia ndio nimekosa, sababu sikuwa nimeona kila mahali katika paki zilikuwa zimejaa, na nataka kuweka mtea huyu akaweze kwenda. Niambia sasa wewe nitakuchukua. Kamwambia kuna msamaha kwa Mungu. Kuna msamaha kwa Mungu. Kaniambia ndio, lakini leo umekosa. Kamwambia ndio, najua nimekosa, lakini kwa Mungu tunaamini kuna makosa na tunaamini kusamehewa. Alafu pastor akamwambia kukuja, akaenda. Wakati alipokuwa anazungumza na pastor akamwambia, unajua mchungaji leo ameniambia kwamba kuna msamaha, na mimi sioni kuna msamaha, nataka niwafungie mkuje hapa police station sababu mtafainiwa pesa mingi. Mchungaji akamwambia kama msamaha kuna, neema iko. Akasema neema Sasa kupitia katika neema akaona sasa hakuna jambo lingine. Nilipomwangalia nikaona pia ni mtu aliyeokoka.
Akapeana kadi. Pote uendapo lazima ujijue wewe ni nani. Bwana asifiwe sana. Wewe ni nani katika ufalme wa Mungu? Je, unaonekana kama mtu aliokoka? Sababu huyo sijamjua. Lakini alijuaje? Sikuwa nimevaa hii mavazi na hizi kora. Alijuaje mimi ni, alijuaje? Inawezekana pengine alijuaje mimi nimeokoka? Alijuaje mimi ya kwamba ni mchungaji? I did not tell her, sikumwambia, lakini kwa kuniangalia alijua mimi ni mchungaji. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri tukaweze kuwa taa iliyowekwa juu ya mlima, wote wanaweza tukaweza kuangazia kizazi hiki kipotovu ya kwamba sisi ni wa Yesu. Tuwe tuko wapi? Hili neno la Mungu likaweza kudondoka katika mioyo yetu, nguvu zake zikashuke, zikatuokoe na ufalme wote wa giza, uweza wake ukashuke, ukaweza kutuweka huru na hila zote na mipango na uchawi wa kila aina. Haleluya! Haijalishi vifungo vya aina gani umefungwa nazo, kama utasimama katika hili neno, hili neno la Mungu litakuweka huru. Haijalishi shetani alikuweka mpaka kuzimu, the power of the Lord, he was resurrected. Haleluya! Alifufuliwa kutoka kwa wafu. Yeye ako na nguvu kufufua mambo yako iliyokufa katika jina la Yesu Kristo. Ako na nguvu za kufufua your destiny, sababu ako na nguvu na uweza. Amen. Ninapomalizia, yeye ndiye mwenye haki na adili. Ndivyo Biblia inatuambia, huyo Mungu ni mwenye haki na adili, nasi tutembee katika ile haki na adili yake. Mstari wa 5 nitauzungumzia kama mambo inayotendeka katika dunia. Katika Kizungu inasema they have corrupt and not his children, are not his children. Wametenda mambo ya uharibifu hawa na si wana wa Mungu tena. Haleluya! Corruption imejaa katika Kenya. Corruption imejaa hata katika Amerika. Wakati kile kitabu cha ule mama nilipokuwa nakisoma, alisema kila wakati alipokwenda akafanyiwe haki, haki haikupatikana. Rebecca Brown, haki haikupatikana. Lakini wakati alipoomba, wakati Mungu aliposimamisha haki yake, wakati jaji mkuu, haleluya, yani jaji, yani kabla majaji wa ulimwengu hawajakuwako, yeye aliwako na ndiye Mungu, akasimamisha haki. Na niwaambia kwamba mali yote na hasara yote alikuwa ameenda akarudishiwa, na nikakuambia utarudishiwa yako. Sijui kama siku ya leo, na ikasema kwamba mtu wengine walionyang'anywa watalipwa. Sijui kama siku ya leo umekuja na umelipwa deni yako. Haleluya! Wametenda mambo ya uharibifu. They are corrupt and not his children. To their shame they are. Haleluya! Si mimi, ni Mungu. Walio kwa Kenya wengi wa katika mstari huu, they are very corrupt. Bwana asifiwe sana. They are very corrupt. Wamefanya mambo ya uharibifu, yaani tumeua, tumemwaga damu. Haleluya! Juzi Mungu amekuwa akinifundisha juu ya umwagaji wa damu. Damu inapomwagwa chini, haleluya, ardhi inapokea ile damu, ile ardhi inapokea laana, inapokea laana. Usipende usipende, nchi ya Kenya imepokea laana ya damu iliyomwagwa isiyo na hatia. It's only the favor of God will come upon us. Yaani Mungu atuhurumie, tuombe nchi ya Kenya itakaswe, sababu tumemwaga damu isiyo na hatia. Kutatokekana yaani Mfalme kama Daudi aliyosema ya kwamba katika nyumba ya Jonathani kunaye mmoja ninataka nimuonyeshe upendo wangu, nataka nimuonyeshe haki. Akaambiwa kuna mmoja na ni kilema, na huyo kilema akasema niletewe, aliyeanguka wakati wa vita akiwa amebebwa na mjakazi. Akamwambia nataka uwe unakula katika meza yangu. Mefiboshethi alikula katika meza ya Daudi mpaka kifo chake, akarudishiwa mali yote ilikuwa ya baba yake Sauli. Je, tunaweza kupata ufalme kama huyo katika dunia? Je, tunaweza kumfuata ufalme kama huyo katika nchi? Au tunaweza kupata, oh God, atakayerudisha haki kwa wale wanahitaji haki? Where can we get? The Bible says they are corrupt. Si mimi nimesema. They are corrupt. Hawawi watoto wake Mungu. Hii ndio ila yao. Wao ni kizazi chenye ukaidi. To their shame, they are a what and crooked generation. Ndivyo Biblia inavyosema. Kizazi chenye ukaidi, kizazi kilichopotoka. Mungu wao. Wakati kama kanisa tunahitaji kizazi chetu kitakasike. Tunahitaji kuona mkono wa Mungu ukiwa pamoja nasi. Tunahitaji kuona ya kwamba Gen Z waokolewe. Haleluya! Tufanye vita vya kiroho, waokolewe, wakaweze kujua vita hii sio katika vita juu ya damu na nyama, bali ni vita vya kiroho. Tunahitaji twende katika magoti, tukaombee nchi yetu, tukakomboe nchi yetu kupitia katika maombi, kupitia katika kutubu dhambi za kile kutoka kwa yule aliye mdogo mpaka aliye mkubwa. Haleluya. Corrupt generation. Mungu wetu anatuhitaji kama kanisa. Tunahitaji tukaombe kwa sababu ya nchi yetu. Tukaombee rais aliyoko. Biblia inatuambia ombeeni wale walio mamlakani, sababu kama watatawala vizuri itakuwa ni kwa uzuri wenu. Bwana asifiwe sana. We pray for them. Sasa tunapoendea askari nako, jamaa mmoja sijui ni Kisumu sijui ni wapi, alikuwa anapanga na askari ako na bunduki. Sasa unaweza kufanya nini katika hilo? Unapomwendea askari mmoja, jamaa aliambiwa na askari ya kwamba I have marked you, nimekumark, nimejua niko hii Nairobi, tutaonana na wewe. Huyo mtu ako na bunduki, wewe hauna. Bwana asaidie sana. Hii damu inaomwagwa na watu inalia kama damu ya Kaini ililia na ikasikika. Hii damu inaomwagwa kuna wakati mmoja italia. And mark my word, kuna watu hatapata amani. Bwana asifiwe sana. Hatapata amani. Unapomwaga damu hupati amani. Unapoua ile damu inalia na haikupata haki, hauna amani. Bwana asifiwe sana. Katika haya maneno, hili neno la Mungu wapenzi, liko na nguvu, liko na mamlaka. Naomba likaweze kutusaidia, naomba likaweze kutubadilisha kama kanisa. Naomba tuwe watu wa kupiga magoti. Anza kumwomba Mungu, muonyeshe Mungu, mwambie Mungu, hatima yangu iko wapi? Ni nani aliyechukua hatima yangu? Who took my destiny away? Bwana asifiwe sana. Huyu aliyechukua hatima yako ni nani? Kama ni mchawi, kama ni jirani, kama ni nani? All the power, all the might belong to God. Yeye atakukomboa katika hizo zote. Yeye atakuinua mahali upo. Haleluya. Ako na nguvu za kukuinua pale. Kama aliniinua wakati nilipokuwa airport, Nilipokuwa nikiombea chini ya maua, akaniinua, nikapelekwa katika ofisi ya mkubwa, nikamwombea, akaokoka, akafungua ile ofisi, tukawa tunakutanika kwa maombi. Huduma yangu ikaanza. Huyo ndiye Mungu. Bwana asifiwe sana. Hebu tusimame.